2023 huenda ukawa ni mwaka mzuri sana kwa wasanii wa Tanzania pamoja na watu maarufu kutoka Tanzania, kwa sababu kuanzia mwezi wa kwanza pale kuna vitu mbalimbali ambavyo tumejionea kwa macho yetu. Tumeona ambavyo wananunua magari ya thamani kabisa, na kwanza kabisa alikuwa ni Hamisa amenunuliwa gari ya Range Rover, lakini alivyotoka Hamisa akaja Paula, na Paula alinunua gari ya Vanguard ambayo kama ni milioni 45 kitanzania hivi. Na ukiachana na Paula, tunakuja kwa Wema Sepetu amenunua gari zuri kabisa Harrier ya milioni 80, lakini Zuchu pia mwaka huu amenunua gari ya Range Rover ambayo bei yake sio chini ya milioni 180. Hivyo tunaona watu wengi sana wamefanikiwa. Na leo kuna habari moja ambayo nimekutana nayo Instagram ikimuonesha Official 9 naye pia amenunua gari BMW ambayo bei yake itakuwa kwenye milioni 25 hivi kushuka chini. Hivyo unaona namna gani ambavyo Watanzania wamekuja kwa kasi sana, na kila mmoja ambaye tunamjua ni kama anafanikiwa mwaka huu wa 2023. Sasa hii pia inawapa pressure dada zetu na nini, kila mmoja anatamani naye sasa aweze kupata Takavitsi nini, apate IST. Na basi hapo chini utaniambia ndoto yako ni nini. Sasa leo hii Zari amejibu wa Tanzania. Kuna kitu ambacho Zari amekifanya, kiukweli kabisa utajua kwamba Zari ni level nyingine kabisa, si wa kufananishwa na mwanamke yoyote ambaye ni msanii wa Tanzania hapa. Hilo ni jambo ambalo itakuwa ni uongo kabisa kusema kwamba leo hii unamfananisha Paula, unamfananisha Hamisa na Zari the Boss Lady, kwa sababu kuna utofauti ambao Zari anao. Zari ana magari ya thamani sana zaidi ya 5 na yana bei ghali kabisa haya magari. Sasa Zari hata siku moja hatujawahi kumuona, hatujawahi kuingia Instagram na kuona kwamba amepost akijisifia kwamba amenunua gari fulani, amenunua gari fulani. Hili ni jambo ambalo Zari hana kabisa. Sasa watu wanasema hivi kwa hawa wasanii ambao wananunua magari ya thamani kabisa na wanayaposti, ni kwamba ni ulimbukeni au shida ni nini haswa, na ni nini haswa ambacho kinapelekea wao kuposti magari yao kupitia mtandao wa Instagram, Snapchat na vitu kama hivyo. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanamsifia sana Zari na kusema kwamba Zari hata siku moja hatujawahi kumuona akibragi kwamba amenunua gari fulani au amenunuliwa gari fulani. Hilo ni jambo ambalo Zari hana kabisa. Na leo hii kuna hii video ambayo Zari ameiposti kupitia Instagram ikimuonesha amevaa nguo zake nyekundu, amemechisha na nyumba yake, na pale anaonekana Zari anaingia kwenye gari yake ya thamani kabisa ambayo ni Range Rover ya shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 300 za Kitanzania. Sasa ukihesabu pale magari ya Zari ambayo yanaonekana tu hapa kwenye video ni kama magari 4, na kwa haraka haraka bei yake ni zaidi ya bilioni 1. Sasa hadi hapo utajua kwamba Zari utajiri wake si chini ya bilioni 1. Sio chini ya bilioni 1, kwa sababu mali zake zote hizi Zari, na bado anakuwa ni mtu humble kabisa, ni mtu mcheshi, ni mtu ambaye hana maringo. Watu wanasema kweli Zari ni mwanamke ambaye Diamond Platnumz alimpata, na kupata tena mwanamke kama huyu itakuwa ni shida sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye alipenda Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz, yani alimpenda Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz, hakupenda umaarufu wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanamsifia Zari, na ndio maana watu leo ndio maana asilimia kubwa ya watu wengi wanasema jamani, Zari licha ya kuwa na magari mengi sana zaidi ya 6 au 8 hadi sasa hivi, lakini hatujawahi kumuona Zari akijitapa kupitia Instagram akisema kwamba mimi nipo hivi na hivi. Hilo ni jambo ambalo hatujawahi kabisa kumuona nalo Zari the Boss Lady. Basi hapo chini tukutane na utaweza kuniambia mtazamo wako upoje kuhusiana na hili jambo la Zari kuwa na magari mengi, lakini hatujawahi kabisa kumuona akipiga kelele. Lakini ukija kwa Tanzania ni kama kila kukicha ni stori za magari, kila kukicha ni stori za range na vitu kama hivyo. Sasa hatujajua kama ni ulimbukeni au ni namna moja au nyingine ya wao kujisikia proud. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.